Baada ya kuwa wamemletea Yesu yule mwanamke, maandiko anasema ya kwamba wakamuuliza, tumfanyie nini? Andiko linasema ya kwamba Yesu alikaa kimya. Kuna wakati kwenye maisha yako unaweza ukawa unataka sana Yesu akusaidie, lakini ukashangaa kwamba ndio hivyo hivyo mambo yako yamekaa kimya, Yesu amekaa kimya. Unaona kwamba ndoa yako iko katika kufunjika, biashara yako ndio inaisha hivyo hivyo, masomo yako ndio hayo, una school fees, lakini ikawa Yesu ameendelea kukaa kimya. Maandiko yanasema ya kwamba wakamuuliza Yesu, tutamfanyia nini huyu mwanamke tumepata kwenye uzinifu? Yesu akakaa kimya. Kuna wakati ambapo Yesu atakaa kimya kwenye maisha yako, lakini kukaa kimya kwake haimaanishi kwamba amekaa kimya. Kukaa kimya kwake inamaanisha kwamba pia ni jibu anajaribu kuitengeneza ili akapate kukabiliana hilo jambo ambalo inatesa maisha yako. Wakati ule Yesu alipokuwa amekaa kimya, maandiko yasema kwamba alikuwa ameinama akiandika chini. Mtu ikitokea kwamba umemuuliza swali na yule mtu akainama akaanza kuandika, ina maana kwamba kile anachokiandika ndio jibu. Sasa kwenye Biblia Mungu amewahi kuandika katika ardhi mara tatu, ama katika undogo wa ardhi mara tatu. Mara ya kwanza ni kwenye sheria za Musa ama sheria za Mungu, sheria 10 za Mungu, ambazo ndio zile sheria ambazo zimemstaki huyu mwanamke. Namba 2 ni wakati wa mfalme anaitwa Belshaza. Maandiko yanasema kwamba mfalme Belshaza akachukua vyombo za hekalu akaenda akazitumia kunywea pombe. Mkono ukatokea mahali ambapo walikuwa wanafanyia sherehe, ukaandika Menemene, Tekeli na Peresi. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu ambapo Mungu amewahi kuandika katika undogo wa ardhi ni kwenye kisa cha huyu mwanamke sasa ambaye amestakiwa akiwa amezini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipoulizwa tumfanyie nini huyu mwanamke, alianza kuandika chini. Ile siri ambayo Yesu alijua ni hivi kwamba mwanadamu ni mavumbi. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 3:19 maandiko yanasema u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa hivyo mwanadamu mwili wake umeumbwa na mavumbi. Ndio maana maandiko yanasema mavumbini utarudi. Yesu akajua kwa sababu huu mwili wako, huu mwili wa hawa watu ambao wanamstaki huyu mwanamke umetengenezwa na mavumbi, kuna vile ambavyo anaweza akaunganisha mavumbi ya ardhi na mwili wao na akawa ameongea nao kwa hiyo njia. Sasa naomba nisikize kwa makini ili unielewe kile ambacho ninakiongea. Sasa kuna maandiko anasema hivi kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 na mstari wa 19. Mstari wa 6 mlango wa 6 mstari wa 19. Maandiko yanasema miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa mwili wako ukiwa ni umetengenezwa na mavumbi ya ardhi, huo mwili wako sasa, nisikize kwa makini, huo mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa nataka tuangalie hekalu inakuanga inakaaje. Hekalu, katika hekalu kuna mahali kunaitangwa Holy of Holies, ambapo ndio pale mahali ambapo alikuwa anaingia tu kuhani peke yake. Alikuwa anaingia mtumishi wa Mungu peke yake kabla Yesu hajakuja. Yesu alipokuja, pazia la hekalu ikapasuka, ikawa kila mtu anaweza akaingia mahali pale. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo pale mahali walikuwa ni mahali pasiri, palikuwa ni mahali Holy of Holies katika hekalu. Sasa maandiko yanatuambia kwamba miili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika mwili wako kuna sehemu ambao ni Holy of Holies, mahali ambapo hapafai kuingia mtu yeyote. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 4:23, maandiko yanasema ya kwamba linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndipo zitokazo chemichemi za uzima.
Kwa hivyo katika moyo wako, katika mwili wako, sasa katika sehemu ya moyo wako ndio mahali ambapo kunaitwa Holy of Holies. Sasa Yesu wakati ule ambapo alipokuwa anaandika katika mavumbi ya ardhi kwa njia ya neema, akawa ameunganisha undogo wa ardhi na mwili wa mwanadamu, akaenda katika moyo wa mwanadamu, akaanza kuandika mashtaka, makosa ya kila mtu ambaye alikuwa mahali pale, kwa sababu kila mtu ametengenezwa na mavumbi ya ardhi. Huu mavumbi na mavumbini utarudi. Akawa anaandika. Maandiko yanasema alipokuwa anaandika katika ardhi, watu wakaanza kujitoa tu mmoja baada ya mwingine, wakajitoa, wakajitoa, kwa sababu Yesu ako na uwezo wa kuingia katika moyo wako, akaingia katika mioyo ya wale watu kupitia kwa mavumbi ya ardhi, akawaunganisha kwa njia ya neema, akaanza kuandika makosa ya kila mtu. Maandiko yanasema kila mtu akasikia kwamba amestakiwa. Baada ya kuwa amesikia amestakiwa, wakaanza kutoka, wakaenda wote. Sijui kama kuna kitu umekielewa pale, ya kwamba kuna wakati ambao Yesu atafungua kinywa chako ili kukuongelesha, lakini utasikia katika moyo wako Yesu amekuongelesha ndani ya moyo wako. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka, maandiko yanasema ya kwamba Yesu akawatokea watu ambao walikuwa wanaelekea sijui mahali kunaitwa, walikuwa wanatoka Emmaus, sijui ni kutoka ama ni kuelekea Emmaus. Na Yesu alipopotea kwao, wale watu wakaanza kusema, kumbe ndio maana tulisikia mioyo yetu inawaka moto ndani yetu. Ina maana Yesu alipokuwa anatembea nao alikuwa anainguza mioyo yao, alikuwa anaongea nao na yale maneno alikuwa anaguza mioyo yao. Nielewa? Lakini sasa Yesu alipokuwa anaandika sasa, huo wakati alikuwa anaongea nao watu wakasema, tulisikia mioyo yetu inawaka ndani yetu. Lakini huo wakati Yesu anaandika, anapoandika anaandika katika moyo wa mwanadamu. Katika moyo wa mwanadamu ndio kuna kuanga na moyo wa mwanadamu umetengenezwa na nafsi na roho. Katika nafsi ndio kuna akili. Kwa hivyo, kwa sababu katika moyo kuna akili, akili inaweza ikababanua kile ambacho kimeandikwa na Yesu. Kwa hivyo Yesu akaenda akaandika katika moyo wa wale watu ambao walikuwa wamemzunguka yule mwanamke. Ndio maana kila mtu akawa anajitoa tu mmoja baada ya mwingine. Yesu hajawaongelesha, maana kile ambacho alisema, alisema hivi, yule ambaye ana makosa awe wa kwanza wa kumtupia mawe. Akuwa amewaambia makosa yao, lakini kwa njia ya kuandika alikuwa tayari ameshawastaki, alikuwa ameshawaambia makosa yao. Kuna watu ambao Yesu alipokuwa anaandika kwenye hali alikuwa anaandika kwamba jana wewe ulikuwa umezini, jana wewe ulikuwa mlevi, jana ulikuwa na hasira, jana ulifanya ufisadi, jana wewe ulikuwa na wifu, jana wewe ulikuwa muonga. Maana maandiko yanasema ya kwamba kati ya dhambi ambazo zitafanya watu waende jehanamu ni dhambi ya kuwa mwoga, kuongopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba wakajitoa kila mtu, Yesu akabakia akiwa na yule mwanamke wakiwa wawili. Kuna vitu huwa vinanishangazanga sana, maana yule mwanamke alikuwa na mavazi, lakini Yesu amebakia na yeye pale. Yesu alibakia na yule mwanamke kwa sababu alijaribu kuangalia cha kuandika ama kosa la yule mwanamke akalikosa. Yule mwanamke ndiyo amefanya kosa ya uasherati, lakini Yesu anajaribu kuangalia ile kosa ya mwanamke, anaona alipo. Kwa nini alipo kosa yule mwanamke? Kwa sababu yule mwanamke akustakiwa tu yeye, lakini Yesu ndiye alikuwa anawindwa. Kwa hivyo kosa haikuwa inawindwa kwa mwanamke, ilikuwa inawindwa kwa Yesu. Ndio Yesu ajichanganye, aingie kwenye mtego, apigwe na mawe yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alipokuwa anaandika kwenye ardhi, yamkini angeandika makosa ya yule mwanamke, aseme kwamba huyu mwanamke amezini, lakini alijaribu kuangalia makosa yule mwanamke, akaona kwamba huyu mwanamke hajastakiwa yeye, ana kosa, lakini yule ambaye alikuwa amestakiwa ni Yesu, yule alikuwa anawindwa ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.